Mtazamaji wa Lokoma TV, tupo na superstar wa Wimbi. Ukiongelea series ya Wimbi na imani utakuwa unanielewa, ni sio sura ngeni kwako. Mambo mzima hivi?
Poa, mzima.
Kwanza una miaka mingapi?
21.
21. Ndoto zako, kipaji chako cha kuigiza, nani mtu wa kwanza ambaye aligundua?
Mama yangu ndo mtu wa kwanza. Kwa sababu tangu nipo mdogo nilikuwa nikitoka shule naambia mama naenda kucheza, lakini naenda kwenye vikundi vya maigizo. Ananifuata, ananipiga, mrudi nyumbani. Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza kujua.
Kwa mtu ambaye hajaangalia Wimbi, huenda umecheza uhusika gani mwe?
Mimi nimecheza kama msichana mdogo ambaye ni mjeuri, simsikilizi mama yangu, lakini pia nimelelewa na mama peke yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tabia zangu haziko nzuri sana. Kikubwa zaidi na ni KING'ANG'ANIZI wa MAPENZI. Yaani namng'ang'ania sana mwanaume, nakataliwa, mimi nipo tu. Kwa hiyo hivyo, Mswahili pia. Mswahili mdada.
Kwenye maisha ya kawaida umezaliwa na umelelewa na mzazi mmoja au wote wawili?
Nimelelewa na wote wawili, lakini kuna muda ukafika nikawa nalelewa na mmoja peke yake.
Yaani kama the way kwenye Wimbi ilivyo.
Yeah, kabisa kama kwenye Wimbi, mimi na mama yangu, mama yangu na mimi. Hata kuna sometimes kuna baadhi ya vitu vya kwenye Wimbi I be like hizi story hata mimi na mama yangu tunafanya hizi story za kawaida kama mtu na rafiki yake. Yeah.
Niambie ugumu gani ambapo ulivyopewa hiyo cast haikukusumbua labda kutokana na huenda sio tabia zako ambazo umepewa mule?
Hapana, mimi ni msanii na kama mimi ni msanii inabidi nikubali kubadilika. Nisiseme kwamba hivi sio vitu vyangu, hapana, kila kitu ni kitu changu kwa sababu nimeamua kuigiza. Kwa hiyo nikipewa karakta yoyote hapa mimi naweza nikaifanya kwa sababu hayo ndo sanaa, hiyo ndo sanaa yangu na hiko ndo inabidi niwe. Niwaaminishe watu kwamba mimi niko hivi hata kama sipo hivyo.
Kwa haraka haraka, mtu ambaye ajui Wimbi series ina ujumbe gani ndani yake, hebu mwambie kwa kumshawishi, huenda akapata time yake akaanza kuangalia Wimbi.
Wimbi ina ujumbe mzuri sana. Wimbi imekuwa na uhusiano wa maisha ya aina mbili, yani maisha ya kitajiri pamoja na maisha ya watu wa hali ya kawaida. Kwa hiyo Wimbi, ukiangalia Wimbi wewe kama single mama utajifunza namna gani ya kumlea mtoto wako vizuri, na wewe kama mama wa kitajiri una pesa zako pia utajifunza namna gani ya kumlea mtoto wako vizuri, kwa sababu inafundisha kote kote. Ukiwa na pesa mlee mtoto vizuri namna hii, ukiwa na hali ya chini mlee hivi na sio hivi.
Kuna changamoto gani ambazo unapitia mtoto ambaye unalelewa na mzazi mmoja kama wewe ilivyokuwa kwako?
Changamoto ni kwamba kuna unajua mi kwa upande wangu mi nadhani kwamba baba ni rafiki wa mtoto wa kike. Kwa hiyo kwa mimi mtoto wa kike nikilelewa mama peke yake, kuna muda hatui marafiki kwa sababu mama hawezi akakutreat vile kama baba. Yaani unajua ile daddy I want this, yani unakuwa unadeka. Kwa mama anakulea wewe ni mwanamke, kwa hivi. Kwa hiyo kuna vitu hivyo vya kudeka deka sana unakuwa unavikosa. Kwa upande wangu sasa mamangu ni very strict. Kwa hiyo yeah.
Wasanii ambao mnakuja sasa hivi upcoming kwenye game ya film, mnakuwa mna mafanikio ya haraka, mara mmenunua gari na vitu kama hivyo, mkifanya kazi kidogo tu. Mnahisi mna kitu gani cha tofauti na wasanii wengine wa kike wa zamani ambao wengine wana majina makubwa na bado hata wanasema wana majina makubwa lakini hawana mafanikio?
Kitu cha tofauti ni kwamba mimi sikati tamaa. Alafu mimi pia natamani watu wanijue kupitia sanaa. Kwa unajua kuna mtu mwingine ni msanii wa kuigiza, msichana mdogo, lakini anatamani watu wamjue na vitu vingine. Wamjue yeye ana date na nani, anafanya nini na nini, lakini mimi natamani watu wanijue kwenye sanaa. Na swali ambalo hata hujaniuliza naweza nikalijibu short kwamba mimi role model wangu ni Madam Johari. So Madam Johari, wewe ukisikia Madam Johari unamjua kuhusu sanaa peke yake kama sanaa. Kwa I wish that lifestyle kwamba hiyo ndio ile tofauti yangu kwamba mimi nataka mnijue hapa, nijueni tu hapa, nisiwe na drama drama nyingi.
Unahisi wasanii wa zamani wa kike kwenye filamu wamekosea wapi mpaka leo huenda wana majina lakini hawana mafanikio?
Mi na vitu vitatu ambavyo najua vya kuzingatia ni Mungu, nidhamu na juhudi. Inawezekana katika hivyo vitu vitatu wamepoteza kimoja. Mungu, nidhamu na juhudi. Kwa hiyo inawezekana umempoteza Mungu au labda umepoteza nidhamu au labda umepoteza juhudi na ndio maana hawasikiki tena.
Inasemekana watoto wa kike kupata nafasi kucheza kwenye movie tena kama karakta yako kuonekana sana, inakuwa lazima utoke na director. Wewe kwako hii vipi? Ushakutana na hii changamoto?
Hapana, kwa sababu mimi nimepitia kwa Madam Johari, ana kikundi cha anapokea watu Empire Lokoma, wasanii mbalimbali. Na hata ukienda sometimes pale Utawakuta wasanii wanafanya mazoezi. Kwa hiyo mimi nimetokea kwenye mazoezi, nimeenda kwenye NANA. Na so vyovyote vile.
Nasikia sasa hivi unaonekana sana, watu wameshaanza kuleta DM, wanaume wanakutongoza sana.
Ah, hapana. Ah, kawaida, mimi msichana kawaida.
Kwa siku unatongozwa mara ngapi kwa haraka haraka?
Mara ngapi? From Instagram.
Kote tukijumlisha Instagram, message za kawaida, WhatsApp, wanaume. Unajua ndo unakuja hivi. Una miaka 21.
Kwa siku au kwa mwezi, kwa wiki?
Tuanze kwa siku.
Ah, kwa siku kusema tu ukweli. Yaani unajua mara moja, mara mbili. Yeah.